Hapa nipo kwenye kijiji cha Lulinda, Walulenda. Ni moja kati ya vijiji ambavyo vilipitia mikasa mingi wakati wa vita, pia palifanyikaga mauaji hapa. Sasa niko na bibi Machozi Tobonge. Machozi Tobonge hapa ndo kwake, nafikiri mnaona jinsi anavyoishi na iko na familia kubwa, huwezi kuamini. Tutende Swahili bembe?
Yes, ulotenda.
Kiswahili sawa. Kiswahili vizuri sana. Katika wazee ambao wanapitia mikasa mikubwa migumu, Machozi atakuwa anapitia naye pia. Nakuta uko na familia kubwa ya watoto. Hebu niambie kwanza, hawa wote hapa ni wanani kwako?
Wale
Hawa watoto wote hapa.
batoto yangu.
Watoto yako? Wewe ndio umezaa wote?
Bajukuu.
Ah, wajukuu. Unawezaje kuwalea hawa wajukuu wote? Baba yao na mama yao wako wapi?
Baba yao alikufa mvita.
Ah, wakati wa vita. Na mama yao?
Alikimbia.
Kwa hiyo baada ya kupoteza mume, mama akakimbia akakuachia mzigo wa watoto. Na unawaleaje sasa hawa watoto?
Tabu tu. Maisha tabu.
Maisha ya tabu. Na hii ndio nyumba ambayo unaishi
Kuipanga panga bibi no.
na huu mlolongo wote watoto wote mnaishi humu ndani. Okay. Nimeona umepata mchele kutoka shirika Mungu Anajibu. Kwanza unajisikiaje kupata ule mchele?
Kwanza nashukuru manga. Nalungi bamba bwani yeni ntumulisha ni osekundi. Note asuku chibeli note.
Na tofauti na hapo sasa, hii nyumba kiukweli na uzee wako na maisha yenye uko naishi, siwazi kama ni nzuri sana kwa afya yako. Kuna watu wengi sana ambao wako na kuangalia kupitia Tanganyika TV. Ulikuwa na nini cha kuongea? Unaunda tobe nlonge paraporo na moyo maisha.
Na unda ni yengelwe numba ya manjanja ya ulu. Ni watele chini buno mangulesha bano bana. Elube lufalanga ebe bilebwa shile na hali na bana.
I see. Obe msoshi kia kwanza. Ah, we hapa. Huyu hapa huyu.
Kaliba.
Huyu. We weza we. Okay. Ikalia kwa hapa. Niambie kwanza jina lako nani?
Zabibu Farlene.
Zabibu Faren. Mko mnaishi maisha gani hapa?
Maisha ya taabu, kuchuma sombe tunakula, kupiga maharagi ya hivyo bila hata mafuta tunakula, ni hivyo hivyo tu. Mwiko nalima na tusaidia bunga tunakula.
Yeah. Anachokiongea sio sinema. Ni kitu ambacho mimi mwenyewe nimekiona kwa macho yangu. Kuna nani mwingine? Dogo njoo hapa.
Obe kaliba.
Kaliba. Wewe ndio Kaliba? Okay, Kaliba rafiki yako Kaliba ex minister atakuwa yuko nakuona. Kaliba, uko unasoma?
Siko nasoma jua nakosa uniforme na makai.
Hauna uniform ya makae? Na okay. Na unaishi sasa yeye hapa?
Hapa hivi tuko tunakula sombe kila mara,
Angalia kule TV kuna kuangalia.
tuko tunakula sombe kila mara, haina amo mafuta, haina amo viungo, ndiyo maisha yenyewe tuko hamu hivyo.
No. Na unapenda labda watu wakusaidie nini ama wawasaidie nini hapa kwenu?
Memba nisaidie uniforme na makuta nianze makai na kukula.
Usome. Okay. Sawa sawa. Nafikiri ndo maisha ambayo uko nayaona. Niko exclusive hapa Lulinda na nitaka nilete hivi ili watu muone maisha ambayo mzee iko anapitia kuwalea wajukuu zake. Mama watoto alikimbia baada ya kuachiwa watoto. Tunazoea kuona wanaume ndo wanakimbia wanawake, lakini leo mwanamke ndo amekimbia watoto baada ya mumeo kuwa amekufa. Sasa watoto wanalelewa na bibi yao huyu ambaye yuko hapa. Labda neno lako la mwisho kabisa kwa wote ambao wako na kuangalia, unaunda tofauti na nyumba, labda ntibi watendo wengine nyumba inge to beni juu namuona tena metaji male manga hata ingo hauna ile blanket pale ndo yote
Ine byose ni mwibu ela bulangeti na bana lelilisha bana lole bini ekini nongini engelema yokulu shiko bashiyenga baba ene bakwatele chini nalishi bana bibe mama maisha nile nemo numba lola ni mutu napanga bitumba byomo china maisha miyenga numba
ino nyumbani mapanga.
napanga no taliani chile na palasele kwanza.
Asante sana, keep watching Tanganyika TV. Usikose kusubscribe, kulike, kushare na comment. Rajab Kiza Kabonga, the one and only in town, DJP. Saidia bibi okoa maisha ya wajukuu wake hapa. Asante.